Moja kwa moja ni kwamba juhudi za kufukua watu wanaohofiwa kufunikiwa na mchanga eneo la Kimende katika kaunti ya Kiambu jana usiku zinaendelea. Watu watatu wanahofiwa kufunikiwa na mchanga baada ya maporomoko ya udongo kutokea katika barabara ya kuunganisha Kimende na Matathia eneo la Lari katika kaunti ya Kiambu usiku wa kuamkia leo. Na kulingana na wakazi ambao wanahofia kuna jamaa zao walifunikiwa mchangani, shughuli za uokoaji bado zinaendelea kufanyika hadi jana usiku na hazijaanza vyema. Sasa wanaomba serikali kuu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo imeanzishwa mara moja ili wapate wapendwa wao waliokwama kwa mchanga. Na vilevile, mtazamaji, wanasema kwamba wanaishi kwa hofu kwani kuna uwezekano wa maporomoko kama hayo kutokea tena. Aidha, wanataka serikali kuwatafutia njia mbadala kwani barabara hiyo hutumika na wengi wakiwemo wanafunzi.
Wakienda nyumbani. Kuna my nephew alikuwa anapitia hapa na ni mmoja wa hao watatu ama wanne tuna expect wamelaliwa hapa na mchanga, so ndio tumekuja kutoka asubuhi from 6 tumekuwa hapa.
Kufikia hivi sasa watu watatu ndio hawakufika nyumbani, wakitafutwa kwa simu pia hawapatikani. Kwa hivyo kuna hofu kwamba hawa watu wamezikwa katika hayo maporomoko.
Sasa tumetuma mashini hapa nyingi, tuko na excavator, tuko na malori, tuko na zingine tunaongeza, ndio tunaanza. Vile nimesema hapa, ile mchanga imeteremka na kulalia barabara ni karibu eka 2. Kwa hivyo ni kazi mingi inahitaji kufanyika, na hii hali ya hatari imekuwa ikitokea hata kwa hii barabara na hii.